Yes, bana, Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini nimesema hivi, basi tulia. Bana, leo ni siku ambayo tulikuwa kwenye mishemishe zetu, tulikuwa tunasafiri, unajua zile unaenda huku na kule. Basi kwenye pita pita zetu bana, mitaa ya Makumbusho hapa tukutana na mwanadada ambaye anatafuta mume akiwa amevalia kabisa vazi la harusi kama ambavyo unamuona hapo, na akiwa amebebelea bango lake, na kwa madai yake anasema anatafuta mume. Sasa mimi nikaona kwa nini sisimame tukapiga naye story mbili tatu, kwa nini ameamua kufanya hivyo? Unajua ni kitu cha ajabu sana, haijazoeleka hivi. Tushazoea watu wanatafuta wanaume kupitia mitandao, mtu anaenda kwenye Instagram, kwenye Facebook, wengine wanaenda kwenye magazeti wanatafuta wanaume, lakini imekuwa ya kushtukiza sana, ya kushangaza sana kwa hapa Tanzania na of course, lakini kwa Tanzania nadhani mara ya kwanza tupiganie story mbili tatu, najua tupiganie story tujue kwa nini ameamua kufanya hivi. Naona yuko busy busy anatafuta mume jamani. Ina maana wanaume ndo tumekataa kuoa, wanaume tumekuwa wanani kwenye kuoa. Bana, hii ni Makumbusho na watu ni wengi sana kama ambavyo unaona, anajaribu kuongea na hata watu ambao wapo kwenye madaladala, akasimamisha daladala hapa, mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, anatafuta mume. Hii imekuwa surprise sana na imetu surprise pia. Nakumbuka mimi nilianza kuona kwenye mitandao ya kijamii nikajiuliza huyu yuko serious au ni vipi, anaigiza. Lakini leo kwenye mishi zangu nikiwa natoka sehemu fulani maeneo ya Makumbusho nikakutana naye tena akiwa serious, akiwa na bango lake kabisa. Bango kama ambavyo unaona ameandika anatafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 hadi miaka 70. I say hizo kitoto najua. Na kama ambavyo unaona magari pia yanasimama kwa ajili ya kumuongelesha tu. Sasa subiri nijaribu kupiga naye story kama anaweza kuongea. Bibi harusi. Dada, mambo mzima?
Poa. Jamani, jamani. Yaani interview pale panifuatafuata sana kama nataka nini? Au unataka nioe?
Watu wanajiuliza uko serious na hiki ambacho umekiandika hapa?
We hii hapa ni wapi?
Makumbusho.
Mimi nakaa wapi?
Sijui unapokaa.
Nakaa Buza. Nakaa Buza mimi.
Ina maana wanaume wa kuoa umekosa kabisa?
Mwanaume kunioa nimekosa kwa sababu wanaume wengi ambao wanakuja DM wanataka tu mimi niende nao guest. Na mimi sitaki wanaume wa guest.
Okay. Umeshakuwa kwenye mahusiano kabla ya hivi ambavyo unafanya sasa hivi?
Bado sijawa na mahusiano.
Kwa nini labda wanaume hawakuwapata kwa njia nyingine mpaka umeamua kufanya hii kwa bango na nini?
Sasa nimevumilia muda mrefu sana sijawapata. Hawaji. Siwaoni. Wanaokuja wengi ni wadogo wadogo, alafu wanakuambia twende guest. Na mimi sitaki mwanamume wa guest. Nataka mwanamume wa kufunga naye ndoa.
Sasa hivi una umri gani?
Mimi sasa hivi na miaka 40, sio 40, si nizaliwa 80 ngapi? Nizaliwa 87. 87, miaka 40 50.
Sasa mimi tena.
87 nimezaliwa, jua hivyo tu.
Umezaliwa 87 na hapa kwenye bango lako umeandika unahitaji mwanaume kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 70. Huyo miaka 20 uone kama utakuwa una mnani na nini?
Kiserikali ni mwanamume mkubwa. Kiserikali ni mwanamume mkubwa, si ndio? Kwa sababu chini mtoto mdogo ni miaka 17. Kuanzia miaka 18 ni mkubwa. Hata Mtume Muhammad alimuoa mwanamke mtu mzima na yeye alikuwa mdogo. Umenielewa? Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa nimefanya nani. Nimefanya kosa.
Na wanaume mpaka sasa hivi imekuwaje? Umewapata?
Wanaume wengi na wapata ni wadogo wadogo, afu wao wanachoniambia niende nao guest. Wanataka ili ni mimi niolewe nao, eti na guest. Sasa mimi mwanamume wa guest kwa kweli hapana.
Wewe vigezo vyako ni vipi?
Mimi vigezo vangu nataka mwanamume mcha Mungu atakaye nipenda kweli na asikimbilie masuala ya guest.
Wewe akikupenda kweli asipoongea swala la gesi wewe unaenda naye.
Yaani ni wazazi tu, moja kwa moja kwa wazazi. Sasa wengine nikiwaambia hivyo sasa wote tuuzia nani? Na jamani nitatoa.
Busa mpaka Makumbusho.
Nikiwaambia hivi hivi wanasema oh, utaniuzia si mbuzi kunigunia, kani kuuzia mbuzi kunigunia si ndo nini?
Una watoto wewe?
Mimi sina. Ndio nataka nipate mwanaume ndo anioe.
Na wenyewe kuna mtu pale anapita pale nilimsikia akisema wewe anajiuliza hivi.
Sasa naye. Ndio. Bwana subiri.
Ni wanaume wa aina gani mpaka sasa hivi ambao umewapata?
Wanaume wananipata wote ni wapumbavu pumbavu kwa sababu wananiambia nende tuende guest.
Na mahari yako ni pesa kiasi gani?
Mahari yangu ni Biblia au msaafu. Kwa sababu hadi pete ninazo. Mdogo wangu nivue hizi pete.
Hadi pete za ndoa unazo?
Pete hizi hapa pete. Hizi hapa. Nivue hizi pete. Hizi pete nimenunua milioni 12, moja kila moja milioni 6 6. Kwa hiyo nikipata mwanaume namvalisha, nalivalisha, tunamalizia kama ni kanisani. Tunamalizia kama Msikitini, whatever.
Kuna wengine wanasema hii itakuwa labda kiki na nini, watafuta umaarufu.
Wananiumiza sana nafsi yangu na roho yangu. Kwa sababu siwezi nikaacha kazi zangu, mimi nina ofisi zangu mbili. Umenielewa? Na sio kama unavyoona na mimi ni maskini. Umenielewa? Naishi nyumba nzuri, na gari na biashara. Mpaka nimeamua kufanya hivi nipo serious. Umenielewa? Ya ukifika pale Buza kanisani, saruni yangu kubwa, ukifika tukuuliza Kibiki saruni. Na saruni kubwa sana pale. Kwa hiyo siangalii kiki.
Kuna mtu maarufu yoyote ambaye ulitamani labda kutoka naye au aje kuoa?
Maarufu? Wewe naye usinichoshe. Mimi nataka mwanamume maarufu.
Maarufu hataki kabisa.
Jina lenyewe maarufu. Wa nini mimi? Kama nani? Kama nani labda?
Nikuulize wewe, labda kuna mtu maarufu yoyote ambaye ulikuwa unatamani kuwa naye?
Unaona? Nataka mwanamume wa kawaida. Awe wa kwangu. Awe wa kwangu kabisa.
Mbona maarufu akoje?
Wa maarufu. Kila mwanamke wa kwake, wa nini mimi? Wa nini? Yaani kila mwanamke ni wa kwake, anatamani. Kwa nataka mwanamume ambaye ni maisha ya kawaida kabisa, ili mradi tu amche Mwenyezi Mungu, awe na hofu na Mwenyezi Mungu basi. Na anipende.
Vipi kuhusiana na mwanaume mwenye pesa au vipi?
Mwanamume mwenye pesa? Mwanamume mwenye pesa, mwanamume mwenye pesa naogopa pia. Kwa sababu wana mambo mengi. Nataka mwanamume wa kawaida.
Sasa bro huyu hapa anajitokeza hapa anasema kakupenda.
Kabisa, kabisa kabisa.
Anakuuliza.
Sio mlevi mimi.
Anasema sio mlevi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kijiko.
Kijiko. Ataongea na mdogo wangu, atampa namba yangu ya simu. Jamani kweli?
Mtu akikupenda unampa namba hapo hapo.
Nampa namba. Nampa namba ya simu.
Namba najua nayo. Hujaandika kwenye bango lako hapa namba napataje?
Siwezi kuandika na pete hizi hapa. Siwezi kuandika. Natafuta mume.
Dada anatafuta mume jamani. Bana, hili ni kitu ambacho bado kinakuwa kinaleta ukakasi kwa watu, kwa nini ameamua kufanya hivi, kwa staili ambayo anaifanya kutafuta mume akitembea sehemu mbalimbali. Na leo kama ambavyo nakwambia, tumekutana naye mitaa ya Makumbusho akiwa anatembea na bango lake, akiwa amevalia shela lake, viatu vyake, na vile vile anasema mahari yake ni Biblia tu, kama una Biblia na nini, yeye anamaliza. Ameshajinunulia pete anasema ana pete ya milioni 6 pale na bei nyingine imetoka kidogo, yeye anavyo. Kwa hiyo mwanaume ukitokea kama umempenda, basi kiroho safi unakuwa naye na nini, unafunga naye ndoa, mambo yanaenda. Bana, mji una mambo mengi sana, surprise ni nyingi sana, kila siku vitu vinatokea, vitu vipya, na leo tuko mitaa ya Makumbusho na tupata nafasi ya kukutana na huyu mwanadada. Kama ambavyo nakwambia, tulikuwa tu kwenye safari zetu za hapa na pale, na wakati tupo kwenye gari tukaona mwanadada akiwa ameshikilia bango, na kama ambavyo unaona bango lake linasema anatafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 hadi miaka 70. Bana, mpenzi mtazamaji ambao unatazama sasa hivi, wewe utafute mke. Mke ndio huyu hapa jamani. Mke kashajitokeza, anahangaika na shela, jua kali. Hivi.
Wanaume wapo serious. Hakuna mwanamume aliyoniambia twende nyumbani kwa wazazi wako nikajitambulishe. Wanaume wengi hawapo serious.
Kwa kigezo chako cha kwanza ni mwanaume ajitokeze aseme twende.
Nipeleke kwao na mimi nipeleke kwangu. Ndio maana ndio atakayempenda.
Hapa Makumbusho kuna wanaume wengi sana kama ambavyo unaona, wengi wanakuangalia, wanajiuliza vipi wengine wana magari kama hivyo.
Magari mwenyewe na gari.
Oh, hauangalii gari.
Mwenyewe na gari. Siangalii gari.
Cha muhimu.
Cha muhimu sitaki mwanamume wauni wauni. Wanaume wengi wauni wauni.
Wengine wanasema utakuwa kama unauzia gazeti jioni.
Hivyo. Kwa sababu sasa nishazeeka. Wasubiri sana.
Wengine wanasema ulivyokuwa kwenye age ndogo ndogo, miaka midogo midogo, kwa unajishaua sana. Sasa hivi umeenda unatafuta mume.
Hakuna, sio kweli. Mimi kuna maisha yangu nilikuwa nayataka. Kuna stage nilikuwa nataka.
Kuna stage ipi hiyo? Stage ipi ambayo ulikuwa unaitaka?
Mwanaume wa stage ipi? Kwanza miaka 20 mradi awe mstaarabu.
Lakini Makumbusho wako wengi sana kama ambavyo unaona pia wamekuzunguka.
Lakini mwanaume atakayekuwa tayari kunishika mkono akanipeleka nyumbani kwake ndio mwanamume wangu. Kunipeleka kwao.
Sasa mtu akisimama hapa akasema
Kwa baba yake na mama yake.
Sasa hapa wanaume ni wengi sana. Unajuaje kwamba huyu ndiye
Atakaye nishika mkono kunipeleka kwao ndio mwanamume wangu.
anataka kushika mkono hapa akisema tundoke?
Kwao, kwa baba yake na kwa mama yake, sio guest wala hoteli wala motel.
Unasema una nyumba, una gari, una kila kitu. Ikitokea huyu
Na nyumba na kila kitu. Mwanamume wangu hapati shida na biashara pia.
nasikia mume kapatikana.
Ni joto joto joto. Naomba nipite, naomba nipite.
Ili vazi lako umejinunulia mwenyewe?
Nimenunua mwenyewe. Mpaka shela milioni 3.
Shela milioni 3.
Wanatusumbua, nyanyua bango lako tuondoke, nyanyua juu tuondoke.
Huyu ambaye anakusindikiza ni nani huyo?
Mdogo wangu.
Kwa hiyo mdogo wako naye ameshiriki hapa kukusupport na nini? Bwana, kama ambavyo unaona watu ni wengi sana hapa Makumbusho.
Wakimzonga mwanadada huyu ambaye anatafuta mume wa kumuoa. Yeye ameshajigharamia kila kitu. Shela ameshanunua pia pete anasema zimegharimu kama milioni 6 hivi, na vile vile anasema kuwa mwanaume ambaye atakuwa serious, ambaye atamshika mkono na kumpeleka nyumbani ndiye ambaye atakuwa mwanaume sahihi kwake. Watu ni wengi sana mitaa Makumbusho. Mimi okay, ambaye atakupeleka
Hapa aushike mkono anipeleke kwa wazazi wake. Na wewe Carrymastory ukiwepo TV unithibitishie kama wewe mwanaume kanipeleka kwa babake na mamake. Huyo ndo atakuwa mume wangu. Yaani wewe si mwandishi wa habari? Mwanaume ajitokeze hapa. Alipeleke kwao. Na wewe ukiwepo ndio atakayekuwa mume wangu.
hapa, mchongo ni kukushika mkono tu na kuondoka.
Yes, kwa baba na mama. Yeah. Lakini wengi hapo hamna.
Wengi miusho.
Miayusho. Mkono wangu huo, mtu anishike mkono kwa wazazi, kwa baba yake na mama na baba yake na mama yake, na mimi nimshike mkono kwa baba yangu na mama yake na mama yangu, ndio wewe ndo mwanamume wangu.
Na kwa familia yako labda wanachukuliaje mara baada ya kuona hivi labda kwenye mitandao nini?
Kwa mtu mzima, kwa amna mtu akuweza kuniingilia, ila tu watu naumia kuona kama mimi natafuta kiki. Mimi sitafuti kiki jamani, nipo serious. Ila mwanaume sijampata mwanaume wa kunishika mkono.
Anyways,
Mwanaume wa kunishika mkono. Yeah.
la kuambia Watanzania ambao wanadhani labda unatafuta kiki na vitu kama hivyo. Lipi
Nawaambia Tanzania wasio na mawazo, kwa sababu nimejitoa ufahamu wangu hapa mpaka natafuta mwanaume barabarani kwa sababu mwenyewe kuna kitu nakihitaji. Yeah.
Na wewe ni bikra kabisa.
Mimi bado bikra.
Miaka 40 na bado bikra.
Nimezaliwa 77 sasa sijui na miaka 40 sio 80 sijui.
Okay, mimi acha nikuache uendelee na shughuli zako za kutafuta mume bwana. Kila laheri.
Nikipata mwanaume mimi nitakutafuta.
Dadangu anatafuta mume.
Nikikutafuta nitakwambia twende kwa huyo mwanaume. Muda wote nitakupigia simu kishampata mwanaume.
Watu maarufu hawataki kabisa.
Watu maarufu si wataki tena washinde la kulegea.
Hivi akitokea HARMONIZE labda kwa sababu yuko single.
Nani? Simtaki HARMONIZE wala Diamond wala msanii yoyote ambaye ni mkubwa. Simtaki.
Wana hela lakini
Mimi mwenyewe na hela nimekwambia.
okay.
Na hela.
Okay.
Nimekwambia tu share tu milioni 3.
Shela tu milioni 5. Okay, basi mimi nikutakie kila laheri na safari yako ya kutafuta mume, ukampate mume bora.
Wewe upo tayari kunioa? Wewe upo tayari?
Mimi
Maana ni kijana mzuri.
niambie.
Nikizaa na wewe watu watakuwa Arabu Arabu hivi.
We.
Samahani, nilikuwa naomba niulize swali kwamba naona ameonyesha miaka 20 mpaka 70, si ndio? Kwamba kwake upande wake sasa atamwamini vipi yule mwanaume kwamba nimejitokeza mimi niko tayari? Kwake atakuwa na uaminifu gani kwamba ameniamini vipi sasa?
Nimeshasema kigezo ni kunishika mkono wangu nipeleke kwa babake na mamake. Hilo ndio kigezo cha kwanza, sio guest.
Kigezo cha kwanza anasema ni kumshika mkono na kumpeleka nyumbani kwa babake na mama.
Mimi niko tayari kumuonesha wazazi wangu. Je, yuko tayari kunichukua mimi kama
Kelly Masudani upo, una nafasi lini?
Sasa hivi mimi na nafasi hapa. Sasa hivi mimi na nafasi.
Anipeleke kwa babake na mamake. Okay.
Inawezekana?
mimi sema sawa, kwangu ni mkoani. Je, atakuwa yuko tayari sasa?
Bro, ushashindwa. Bwana, kigezo chake ni kimoja, tumshike mkono mpeleke kwa wazazi wako, basi ndoa itakuwa mukide mukide.